Jeshi la polisi mkoani Ruvuma linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za kukutwa na nyara za serikali, meno mawili ya tembo yenye thamani ya dola 15,000 za Kimarekani pamoja na silaha za kivita aina ya AK47. Kamanda wa polisi mkoani Ruvuma ACP Simon Maigwa amewataja watuhumiwa hao kuwa ni Isa Milanzi, Fidelis Mangala na Maulid Jafari, wote wakazi wa Nambendo, wilaya ya Songea.
Ndugu waandishi habari, mtaona hizi ni silaha za kivita ambazo jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma, misako tunaendelea endelevu, tumeweza kuzikamata na kuokoa maisha ya Watanzania ambao angeweza kuwa hatarini kama hizi silaha zingeendelea kuwa kwa mikono ya watu ambao ni wahalifu ambao tumeshawakamata. Watuhumiwa hao walituongoza hadi eneo la tukio ambako walikuwa wameificha hiyo silaha ambayo waliifukia ardhini, na baada ya kuifukua eneo hilo ilipatikana silaha nyingine ya kivita aina ya AK47 pamoja na risasi 6 ndani ya magazine. Lakini pia watuhumiwa hao walikiri kujihusisha kwa muda mrefu na uwindaji haramu na matukio mengine ya kiuhalifu ya ambayo ni ndani ya Tanzania na nchi jirani ya Msumbiji. Katika kufuatilia mtandao huo wa ujangili, tulifanikiwa kumkamata watuhumiwa wawili ambao ni Isa Musa Milanzi maarufu kama Kampitura, huyu ana miaka 46, mkazi wa Nambendo wilaya Songea, na mwenzake Fidelis Mangala miaka 20, mkazi wa Nambendo, wakiwa na meno mawili ya tembo yenye uzito wa kilo 7 yenye thamani ya pesa za kigeni USD dola 15,000 sawa na pesa za Kitanzania milioni 34,505,550.
Baada ya mahojiano na jeshi la polisi, watuhumiwa walikiri kumiliki silaha hizo na kwamba wanashirikiana na raia wa nchi ya Msumbiji kuingiza silaha za kivita na kufanya ujangili katika mapori ya hifadhi ya wanyama hapa nchini.
Baada ya kumkamata akakiri kwamba ni kweli walikuwa wakishirikiana mtuhumiwa na mwingine ambaye hajaletwa, kwamba walikuwa wakishiriki katika kufanya mauhalifu wa kutumia silaha za kivita. Lakini Maulidi akasema wanayo silaha nyingine. Kuna mtuhumiwa ambaye yuko magereza ambaye tumemtaja kwa jina la Shaimu Omari Maliwata, ambaye huyu ni raia wa Msumbiji ambaye tulienda kumchukua magereza, na katika kuwakutanisha na mahojiano makali ya kina walikiri na kwenda kutuonesha silaha.
Kamanda Maigwa amesema watuhumiwa hao walificha silaha hiyo na meno ya tembo chini ya ardhi katika kijiji cha Magwamila wilaya ya Songea na kwamba walikuwa wanajihusisha na shughuli za uwindaji haramu.
Unaweza ukaiona imechakaa, ni silaha kivita, lakini iko imara kwa maana kwamba inasafishwa, inateleza. Naweza nikakoki mkaona inavyoweza kufanya kazi. Kwa hiyo inaweza kupiga, ni silaha nzima ambayo inatumika katika mambo ya uhalifu na ujangili. Huyu mtuhumiwa ndio tuliyemkamata na meno ya tembo. Shika meno yako. Tunu za serikali zimeendelea kupotea kwa watu wajinga kama hawa ambao wanaharibu tunu za serikali kwa kuweza kuwinda kwa kutumia silaha hizi, ambayo tuliweza kumkamata. Alikuwa naye alikuwa amefukia katika mfuko huu wa sulfate, akawa amezifukia, ambapo tulienda akatupeleka akachimbua na tumezipata.
Aidha, jeshi la polisi kwa kushirikiana na askari wa nchi jirani ya Msumbiji wanaendelea na msako wa kuwatafuta watu wote walio kwenye mtandao wa uingizaji wa silaha za kivita na uwindaji haramu. Kamanda Maigwa amewataka wananchi kutoa ushirikiano kwa kuwafichua wahalifu katika maeneo yao. Amesema upelelezi utakapokamilika, watuhumiwa watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Geofrey Nilahi, Songea.